Wa Kilinge.
Leta habari.
Ni kweli mnakula mabaki ya wanamsimbazi ndugu yangu. Tunaona Israel Mwenda ndani ya nyumba kamfuata Chombo pamoja na Jonas Mkude Nungunungu.
Kwanza leo sema sisi tunakula mabaki ya Simba nani?
Tunaona kwa macho kwani sio mabaki ya Simba?
Hebu taja basi kwanza.
Mkude. Nani huyu Chama Clatous Mwamba Lusaka.
Ndio.
Israel Mwenda naye kaja kuungana na wenzake.
Ndio. Sawa.
Baleke.
Baleke.
Aha, hivyo. Kwanza tukianza kwa Chama mkataba alimaliza.
Lakini katoka wapi?
Ndio nisikilize, kutoka sio tatizo. Kutoka sio tatizo. Sawa? Tukianza na Chama mkataba alimaliza na aling'ang'aniza sana kwa habari ambazo za official kabisa, habari ambazo kuwepo. Unaona bana, wale machawa kina Kisugu hawezi kusema ukweli kwenye media kama hizi. Walimng'ang'aniza na walimfuata mpaka Zambia na walienda Chama naye meneja yake alienda mpaka Dubai. Hela ndio wanataka nyingi.
Kwa nini mmeweza kumpa?
Umeelewa? Sisi tumimpa. Umeelewa vizuri eh? Na wao walishindwa. Tunakuja sasa kwa Mkude. Umeelewa vizuri? Wale walimwacha. Sawa? Sio kwamba kwa matakwa. Walimwacha sio kiwango kwamba kibovu. Umeelewa vizuri? Walimwacha kwa sababu maelewano yalikuwa sio nini? Sio mazuri.
Sora.
Sawa eh? Wakamwacha. Sisi tumemwambia rudi wapi? Nyumbani. Wale wanetu walienda kufanya kazi. Umeelewa vizuri? Tunakuja Baleke. Baleke hakuwa mchezaji wao na nyinyi mnajua waandishi.
Lakini alitokea wapi jamani?
Kutokea hajatokea pale.
Yaani kitu ambacho Simba amekiacha kwani ni dhahabu.
Kaniambia naenda kachukua barua ambayo ya Baleke kama imetoka Simba na imeandikwa kutoka Simba kwenda Yanga. Umeelewa vizuri? Mimi ninampeni hapa 700,000.
Nakwambiaje? Ni kitu ambacho Simba kikiona kina thamani, kwani ndo kina thamani.
Mchezaji wa TP Mazembe sio kwamba kama hana thamani, mchezaji wa TP Mazembe na walitaka Simba auziwe ni hela ndefu.
Baada ya Simba kuachwa.
Umeelewa? Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja msichokijua. Baleke aliletwa Simba kwa mkopo. Umeelewa? Kwa mkopo wa endelevu wa kununua maana yake. Na mkopo huo. Sawa? Baada ya kuja pale Baleke kiwango kimefanyaje?
Kwa
Kimiwaka. Kimiwaka, kaja pale kwanza dirisha dogo tu kaweka magoli. Umeelewa vizuri?
kwa Simba.
8. Akaenda tena kwenye nani ina maana kwenye dirisha kubwa sasa. Akaweka tena magoli. Wakaona hapa tunamtengezea mtu. Wakaulizana TP Mazembe wanamtaka nani? Wanamtaka Simba. Yule Baleke wauziwe moja kwa moja. Hela aliyotajiwa ni ndefu.
Nyingi.
Umeelewa? Wakaona huyu bora tufanyeje sasa? Tumuache hapa hapa kiwango ambacho hakijapanda, tumwache hapa hapa. Sababu tukimtengeneza sisi kwenda kupata faida watu wengine itakuwa sio. Wakamwacha TP Mazembe akarudi kule kwao, wakampeleka wapi? Kwa mkopo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ana mkataba mrefu. Maana yake sisi tumemchukua kutoka wapi? TP Mazembe kule Uarabuni.
Sasa ndio ambacho Simba amekiacha.
Sio wamekiacha, mbona unielewi? Simba yani hawajamuacha kwa kutaka. Umeelewa? Ilikuwa wanamtaka, lakini kitu kilichowashinda ni pesa.
Hapo nyuma kiwango kilishuka kwa Simba, alikuwa afunge magoli kama kilivyoshuka sasa hivi.
Akikushuka Baleke, akikushuka Baleke katika mchezaji kaondoka ambao wana Simba wanasikitika, alikuwepo Baleke.
Kama sasa hivi kilivyoshuka kwenu afunge goli Baleke.
Umeelewa vizuri? Akikushuka yani achezi.
Mechi ya 12 goli moja.
Haya, sisi hapa tuna pesa, tunaweza tukasajili wachezaji hata 40 wakakaa. Tunakuja mmoja mmoja uliouliza. Sawa? Tunakuja kwa Israel Mwenda. Israel Mwenda hajatoka Simba. Israel Mwenda hata huyu nani Julio kasema. Julio si mmemsikia jana? Anasema.
Kocha unaambua mchezaji hata bado msimu hujaisha mshamchukua.
Julio anasema.
Kumbe mlikuwa mnamtaka.
Julio anasema hivi, Israel Mwenda ni mchezaji mzuri. Julio, nadhani nyinyi waandishi mmesikia hiyo. Julio, Israel Mwenda mchezaji ni mzuri. Pasipo mashaka. Ila akaulizwa swali tena. Akaambia mbona Simba ilikuwa anakaa benchi? Akasema kitu asichokijua. Simba kulikuwepo na mgogoro kati ya yeye na nani na Kapombe. Na mimi ndo nimemaliza nini? Yani ilikuwa nakuja kusuluhisha, yani sio kumaliza. Akasema ilikuwa ndo nasuluhisha, nimesuluhisha mpaka nikachemka. Nikamuita Medi Morocco, kashindwa kwa sababu wale wanetu ndo mpaka Israel Mwenda akadai kuvunja nini? Mkataba, lakini bado Simba ilikuwa wanafanyaje? Wanamuhitaji.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Simba Yanga wamelamba dume kwa Israel Mwenda.
Dume sana, dume sana, fullback kushoto na kulia. Yaani pale kaja kumtisha yao yao, kaja kumtisha Boka, kaja kumtisha Kibabage, kaja kumtisha Kibwana. Maana yake nyinyi mkiuza mechi, mkilegea legea mimi nipo.
Kwa hiyo wanauzaga mechi kumbe.
Wanalegealegea, wanajilegeza makusudi. Wanachokifanya mimi hivi.
Kwa hiyo Kibabage anakaa nje.
Kuna baadhi ya wachezaji wanaangalia, wanaona namba nje, mbona hakuna mtu? Unaona haina shida. Basi wanachokifanya wanakijua wenyewe. Sasa wameletewa mashine. Mimi namkubali.
Mashine ya kazi.
Ile mimi namkubali. Israel Mwenda mimi namkubali. Ukisema Israel Mwenda mbovu, basi wewe kwenye mpira ufai hata kushangilia mpira na kuusemea mpira.
Kwa hiyo mmelamba dume.
Tumilamba dume sio jokeli tena lile dume. Dume kweli, yani yule kisu.
Msije mkaja kulia kama kina Baleke ya kina Prince Dube.
Tunaliaje? Tunaliaje? Tunaliaje kwani Dube sio ameloga tu.
No wawe.
Unaona bana, Dube kalogwa tu. Unaona bana, ukienda kwa Dube, Dube kalogwa tu. Baleke labda mfumo kocha yule Nabi aliyotoka, Gamondi aliyotoka mpaka Tanzania Nabi. Gamondi aliyotoka labda ilikuwa hendene naye.
Kuvurugwa huko.
Unaona bana? Sio kuvurugwa. Umeelewa vizuri? Sio kuvurugwa wachezaji, yani Gamondi nani Nabi kanikaa naye moyoni kwa sababu kafanya vitu vizuri.
Rohoni.
Umeelewa vizuri? Hajaondoka na kashfa. Lazima nimkumbuke. Katika kocha aliondoka bila kashfa ni yule. Umeelewa?
Nasreddine Nabi.
Yaani huyu Gamondi kaondoka na nini? Na mimavi. Umeelewa vizuri? Maana yake siwezi kumkumbuka mara kwa mara kwa sababu yeye ipo kama lengo la Simba. Ukimtaja maana yake lazima useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yaani mara tatu au mara nne.
Leo hii.
Umeelewa? Nabi nani Gamondi ukimtaja sasa hivi lazima useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Ama kweli mashabiki vigeugeu.
Unaona? So vigeugeu, mimi sio mfia mtu, mimi mpenda timu. Mimi sio mfia mtu, mimi mpenda timu.
Haya. Kwa kiwango cha Prince Dube, Jean Othos Baleke haviridhishi kwa yaani mashabiki wengi wa Young African.
Umeelewa vizuri?
Tukiangalia sasa kwenye dirisha hili dogo, tuwakate tuweke vyuma vingine au ndio tuwape muda. Na kazini kwa Kibwana kuna kazi. Watu tunaona Israel Mwenda katua, Kibabage pia ajiandae anacheza namba zote kushoto na kulia Israel Mwenda.
Kwanza tukija kwa nani Kibwana. Kibwana ajitathmini.
Lakini muda mrefu hajacheza.
Ajitathmini.
Kwa nini?
Ajitathmini. Unaposema ajitathmini, ajitathmini performance yake. Nini anachokosea na anakosea sehemu gani? Kwa sababu kama Yanga ingekuwa muhitaji wasingemuongezea mkataba. Umeelewa vizuri? Klabu inamhitaji, wanajua ubora wake. Sasa yeye ndo alete ubora kwenye uwanja wa mazoezi. Yaani aache mambo ya starehe, aache kukurushani.
Unawakia
Mimi ndo najua nani wachezaji wa nani wa Tanzania. Tanzania baba kuna starehe balaa hapa.
Kwa Kibwana ameingia kwenye mkumbo huo.
Umeelewa vizuri? Ndio mimi nakwambia, yani aache, aangalie nini cha kufanya. Umeelewa vizuri? Ili huyu kocha ni mpya, kocha bado hajapata rizimu ya watu wake. Hapa hapa anapotafuta kocha rizimu ya nani watu wake, basi yeye Kibwana afanyeje? Apambanie ile timu. Aliyokuja hii mashine. Hii mashine inatwangwa kushoto na kulia. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake wachezaji lazima wajitathmini baadhi kwamba nini ambayo mimi niboreshe niwe kama nani. Umeelewa vizuri eh? Ina maana awe na wivu, angalie yao yao akipanda anakuwaje. Anapofika zoni ya mwisho anageuka kuwa nani? Umeelewa vizuri? Akishuka mstari wa chini anageuka kuwa beki, akienda zoni ya mwisho anageuka kuwa midfield. Umeelewa vizuri? Na mshambuliaji. Maana yake na yeye Kibwana ibidaboresha hivyo vitu. Sijui unaelewa vizuri. Huyu Israel Mwenda anavijua hivi vitu. Maana yake kaletewa shida tena. Kazini kwake kuna kazi. Umeelewa vizuri? Tukija kwa Baleke na mwenzie Dube. Hawa ni wachezaji wawili tofauti.
Jua
Umeelewa vizuri eh? Ni wachezaji wawili tofauti. Kwa mfumo wa kisasa na mfumo wa Yanga unamhitaji mtu kama Dube.
ambaye afungi.
Huyo huyo asiofunga huyo ndio unamhitaji, kwa sababu kuna maeneo lazima ukimbie na mabeki. Kuna maeneo lazima mabeki watoe kwenye njia, wewe uje huko. Kuna maeneo kwa wakati mwingine mpira katikati iji, wewe lazima ukichukulia wapi? Chini. Na wewe sasa huyu Dube ndo ana vitu hivyo. Huyu Baleke hana hivyo vitu.
Au ndio maana hajasafiri na timu Baleke.
Umeelewa vizuri? Nani?
Baleke.
Baleke kwa habari ambazo zilikuwepo nazo anaondoka. Anaondoka.
Dirisha dogo.
Anaondoka.
Na mpo tayari kwa shangwe wote nampokea.
Mimi sina shida, mimi sio mfia mtu, mimi mpenda timu. Mimi mfia timu, mimi sio mpenda mtu. Hata engineer akizingua mimi nabomoa tu. Umeelewa vizuri?
Kwani sikaanza kuzingua
Yaani mimi mtu wote akizingua pale, siangalii, mimi sio chawa wa mtu yoyote kwa sababu nipo.
hajazingua bado mpaka sasa hivi. Hajazingua mpaka sasa hivi.
Nisikilize vizuri, mimi nimezaliwa, umeelewa vizuri? Nimezaliwa. Kuzaliwa, nilivyozaliwa maana yake naenda wapi? Nipo katika kuipenda Yanga. Yaani mimi nilivyozaliwa kupenda kitu cha kwanza kwanza timu ya Yanga, sio mtu. Wameondoka watu wengi pa. Sawa? Mimi sio mfia mtu, mimi mfia timu. Ina maana ukiniambia injinia akizingua au hajazingua, yapo aliyozingua na yapo ambayo hajazingua. Yapo. Ukitaka kuyasema yapo aliyozingua na yapo ambayo hajazingua. Yapo kuwakandamiza wale mapapalazi hawatoi wengine. Tunaowataja sisi majina pale hawatoi. Ehe, hawatoi. Watu wanaouza mechi pale, ndio na sawa sawa. Alafu katika upande mwingine asio na marafiki na sana na wachezaji hawa. Hawa wachezaji wanamwangusha. Hawa wachezaji hawa wanamwangusha. Sasa hapo ndo wanapozingua kwa katika upande mwingine.
Okay.
Hapo ndo wanapozingua.
Mzee Kilinge, kitu kinachofuata ni Jumamosi dhidi ya TP Mazembe na kikosi kimesafiri leo kuelekea Lubumbashi.
Ndio.
Unaonaje mchezo huo dhidi ya TP Mazembe ikiwa mna historia nzuri katika msimu ambao mwaka juzi mmecheza katika shirikisho, mliwafunga kule mkawafunga na hapa.
Ndio.
Mnafikiri historia inakwenda kuandikwa tena na kuhakikisha kwamba mnapata matokeo ambayo yatawafanya nyinyi mqualify kwenda robo finali klabu bingwa msimu huu?
Kwanza yote kwa yote mimi naweza nikasema mechi itakuwa ngumu. Hilo lazima nikiri. Mechi haiwezi kuweza kuwa ya kitoto. TP Mazembe anataka pa kuinukia na Yanga anataka pa kuinukia.
Na wewe?
Na katika kundi hili majiant ndio sisi wawili.
Je, usiniambie.
Umeelewa? Majiant ndio sisi wawili.
Kwa MC Alger na
So majiant, yani sisi ndio wakubwa katika lile kundi. Umeelewa vizuri? Kaliangalia vizuri. Katika majiant sisi ndo majiant.
Al Ahly hawana kitu, Al
Umeelewa? Ile wale hawana kitu, wamepotea miaka mingi. Umeelewa vizuri? Maana yake sasa mimi pale kama sijachukua pointi 3 itakuwa safari ya robo kushnei baba G.
Kwisha.
Umeelewa? Wahindi wanakuambia daily haimri kalija tumpara ehe. Umeelewa vile chule hairi kerika he. Unaona kushirahi. Umeelewa? Sasa wewe sio unataka mimi nimekaa India.
Ndio nakuelewa.
Umeelewa vizuri? Yaani mimi unapoona mimi mzee Kiringe kuchinei, kushinei.
Kwa mkifungwa Kongo
Kushinei, yani imeisha.
imeisha hiyo. Matumaini tena hakuna.
Unaona, itakuwa jeri.
Je, mkipata alama moja?
Yaani nisikilize vizuri, sio alama moja. Yaani tukifungwa itakuwa kushinei. Ila najua mchezo mgumu utakuwa mgumu, lakini tunza hii.
Sijapita hapa unajua.
Lakini ndo nisikilize.
Zako ninazo nyingi za kutunza.
Malaika, kama Yanga haijapata matokeo kule pointi 3, una 100,000 kwangu.
Na tunza zako hizi nyingi unajua sana wewe.
Ndo nakwambia kwanza, kwa hapa niliweka hadi ya Kisugu hapa kwamba akishinda Nigeria akitoka na pointi 3 nampa yeye hela laki, mwingine pasi milioni nilimwambia 200,000, yule nani sijui yule Duranzalamu nilimwambia 100,000. Umeelewa? Wamepata pointi 3? Hawajapata eh? Sawa. Nakuja hapa. Hii nimekuambia swali hivi.
Change
Mechi mimi ninajua ngumu, lakini mimi pointi 3 kule nishozichukua tayari. Kama ubaya ubayani.
Una uhakika.
Yaani tayari.
Ubaya ubwela.
Sio ubaya ubwela, asa kafula saka fula saka fula. Umeelewa vizuri eh? Yaani hii wa nyumbani kwa anakuambia leo mwangu aume. Ale mwangu.
Au.